Mtazamaji wa NEC Online TV, tuko ndani ya ukumbi hapa ni CBE na tunakutana na vijana ambao wako mbele yangu hapa. Kipindi chetu hapa haswa kitazungumzia kuhusu vijana na uchaguzi. Wao watatuelezea mambo mbalimbali ambavyo wanavyoelewa kuhusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini pia watakuwa na maoni yao labda namna gani ya kuboresha ili vijana, haswa vijana, waweze kushiriki katika uchaguzi kwa raha kabisa, labda na kwa fursa nzuri, waone kama nao wapo ni sehemu ya uchaguzi na kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi inawajali. Mbele yangu hapa yupo kaka, nafikiri ajitambulisha na atatuambia maoni yake. Kaka unaitwa nani?
Naitwa John Kinayo.
Labda ungetuambia huko hapa CBE unasoma nini, mwaka wa ngapi?
Nipo CBE nasoma shahada ya masoko mwaka wa 3.
Labda wewe unafahamu nini ukiambiwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, unafahamu nini?
Nafahamu kwamba ni chombo kilichoundwa na serikali kwa ajili ya kuratibu zoezi zima la uchaguzi wa taifa letu.
Labda wewe kama kijana umeshashiriki chaguzi ngapi mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi nimeshashiriki chaguzi mbili.
Labda changamoto ulizokutana nazo kwenye uchaguzi, labda unaweza kutuambia nini changamoto zako ulizokutana nazo, lakini pia wapi labda kuboresha ili uchaguzi uwe mzuri zaidi?
Kwa kweli changamoto zipo nyingi, la kwa kiasi fulani inahitaji pia maboresho. Lakini changamoto moja niliyokutana nayo wakati labda nashiriki kwenye chaguzi hizo ni kwamba nilijikuta najiandikisha kwenye kituo cha kupigia kura ambacho kilikuwa ni chuo chetu, lakini mwisho wa siku nilijikuta kwamba kipindi cha uchaguzi nilikuwa mbali na kituo cha kupigia kura, kwamba ilikuwa ni kipindi cha likizo. Kwa hiyo nilijikuta naenda nyumbani, nikajikuta kwamba sina nafasi sahihi ya kushiriki kupiga kura kumchagua kiongozi ambao mimi nilikuwa namtaka. Kwa hiyo pia ilikuwa changamoto kubwa.
Labda umesema mara mbili, kwa hiyo mara mbili zote labda ulikuwa uko chuo na haukupata fursa, au kuna mara ambayo ulipata fursa labda kabla ya chuo?
Mara ya kwanza nilipata fursa kwa sababu pia nilikuwa ni wakala katika kituo kimoja cha kupigia kura. Kwa hiyo nilipata fursa ya kupiga kura kwa wakati mmoja kwa sababu ya kuwa tu wakala na si vinginevyo.
Hebu tupe uzoefu wako, yale uliyaona kule ndani ya chumba cha uchaguzi. Labda ungetuambia wewe nini ukiona kule ndani ya chumba cha uchaguzi, na je mambo yalikuwaje hasa?
Kwa kweli mengi niliyoyaona, nimeona mengi ambayo ni chanya. Sikuona figisu figisu ambazo labda zililenga kukandamiza labda uhuru wa mtu ama demokrasia ya mtu. Kila mtu alipata nafasi ya kushiriki na kila wakala alishuhudia kilichokuwa kinaendelea. Kwa hiyo hakuna labda kitu ambacho kilikuwa kinyume na taratibu ambazo labda zilikuwa zimewekwa. Ninachokiona kikubwa ni kwamba asilimia kubwa ya watu wanaoshiriki siasa za Kiafrika wengi sana hawana elimu inayojitosheleza kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo mtu anajiandaa kuwa kushinda, wakati kisaikolojia inaweza ikawa ndivyo sivyo, ikatokea kwamba ashindi. Sasa kukubaliana na situation ya kushinda inakuwa ni vigumu. Ndio maana sometimes mtu anajikuta kwamba ana rise na hoja ya kusema kwamba nimeibiwa kura, kitu ambacho sio kweli.
Labda tukirudi kwenye hili la wanafunzi kujiandikisha kwenye chuo kama hapa CBE, sawa? Alafu baadaye uchaguzi unakuja haupo hapa, haupigi kura. Unafikiri labda nini kifanyike?
Mimi ningeomba labda tume ambayo itakuwa inaratibu zoezi zima la uchaguzi iwe basi inawapa kipaumbele wanafunzi, kwamba kama mtu atakuwa labda ana uwezo wa kujiandikisha ndani ya chuo chake, basi kama haitawezekana kupiga kura ndani ya chuo chake, basi kuwepo namna mbadala ambayo itamwezesha yeye kushiriki uchaguzi hata kama atakuwa nje ya chuo chake.
Nashukuru. Nasikia hapa mwenzetu anatuelezea namna ambavyo kapata changamoto, lakini pia amepata fursa ya kuwa msimamizi ndani ya kituo cha uchaguzi, na anasema kule hakuna mambo ambayo hayaeleweki, mambo yote ni mazuri. Lakini pia pengine anasema kuna matatizo katika wanasiasa wetu ambao pengine hawakubali kushindwa. Hapa labda ni kuna mwenzangu mwingine yuko pembeni hapa, naye angetutambulisha jina lake na atuambie maoni yake. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Ernest Siara. Nasoma Bachelor in Procurement and Supply mwaka wa pili.
Labda hapa TBE, licha ya kuwa mwanafunzi, wewe una cheo gani labda hapa ndani ya taasisi hii?
Mimi ni naibu waziri wa fedha, Chuo cha Elimu ya Biashara tawi la Dodoma Campus.
Mtazamaji, hapa naongea na waziri wa fedha, naibu waziri wa fedha. Kwa hiyo ni mtu mkubwa kidogo, masuala ya fedha anasimamia hapa, na yeye pengine atatuambia nini anafahamu kuhusu uchaguzi. Karibu.
Nachokifahamu kuhusu uchaguzi ni ile hali ya kuwa mtu kumchagua mtu kwa hiari, kwa kutoka ndani ya moyo wake, ule mtu ambaye mgombea ambao umeweza kumpa ushawishi na kuhakikisha kwamba anampigia kura katika daftari au katika daftari la kudumu la kupigia kura. Kuhusu swala la uchaguzi naweza nikasema kwamba nina uzoefu kwa sababu nimeshashiriki uchaguzi mmoja nyuma na pia nilishabahatika kuwa wakala Kwenye baadhi ya maeneo ya vituo, hususan kituo cha kijijini ambao mimi nilifanyia. Japo ilikuwa kuna changamoto nyingi, lakini na imani kila kitu ilikuwa kilienda vizuri.
Mtazamaji, niko na wasomi hapa na kama unavyosikia wengi wana uzoefu na wameshiriki uchaguzi. Labda ungetuambia wewe katika pale kituo cha kupiga kura pale, nini ambacho uliona ambacho pengine hakiko sawa?
Kitu ambacho nilichokiona kosa, unajua kuna sehemu zingine, kwa mfano hili swala la mita 200. Mita 200 ni huku huku mjini, lakini huku kuna sehemu zingine huku area za huku vijijini hawaelewi kwamba kuna swala la mita 200. Wakati mko kwenye kituo cha kupigia kura, wakati mnafikiria ile swala la kupiga mahesabu ili muweze kujumuisha mjumuisho wa watu wote, unakuta watu tayari wameshazagaa madirishani wanasubiria ile matokeo. Kwa hiyo naamini hii ni changamoto ambayo nafikiri ni mita 200 ni huku mjini, lakini sehemu huku za huku vijijini watu hawaelewi mita 200. Muda wote vurugu inaweza katokea endapo kachelewesha matokeo, na pia muda ambao nao pia tume ambayo inatoa kwa sababu ya kutangaza matokeo. Naamini zoezi labda linaweza likafungwa mapema ili kuweza kuhatarisha vurugu ambazo zinaweza zikatokea.
Labda unataka kusema kuna mtu hakufanya kazi yake vizuri, kwa sababu kama pale vijana wanakuja, amini wapiga kura wamekuja na wako karibu na kituo pale, si kuna polisi labda, kwa nini polisi hawakuweza labda kusimamia hiyo sheria na kuwaondoa pale?
Tunaweza kusema unajua sehemu vituo vya kupigia kura vinakuwa viko vingi, lakini polisi hawawezi tuseme kwamba hawezi kutosheleza kila kituo. Kwa hiyo unakuta polisi, unakuta sio kwamba hawaji, unakuta wako kama kwenye mzunguko, kwenye cycle, watatoka sehemu hii wataenda sehemu hii, wataenda sehemu hii, kwa sababu unakuta vituo viko vingi, lakini polisi yenyewe sio hawapo wengi kushinda vile vituo vya kupigia kura. Kwa hiyo ni moja ya changamoto pia ambayo inaweza ikawa inasababisha kitu kama hicho.
Labda kumekuwa na hisia miongoni mwa let's say wale elites au wasomi ambao wako mijini kufikiri kwamba watu wa vijijini pengine hawafahamu vitu vya kufanya, hasa wakati wa uchaguzi, pengine huwa wanasaidiwa tu na huwa pengine wananyimwa haki yao ya kufanya maamuzi ya mtu anamtaka. Wewe kama umesimamia kule kijijini, labda uzoefu wako, nini ulikiona hasa, wananchi wanapiga kura tu wenyewe au wanataka wasaidiwe kupiga kura?
Kwa mfano mimi sehemu niliposimamia ilikuwa kuna changamoto moja kubwa, watu wako vijijini hawajui kusoma. Kwa hiyo it means ile mtu yuko kwenye upande wa kupiga kura, mtu yuko kwenye foleni anasimama pale, anahitaji anamnoti mtu kwa nje, amekaa kwa nje afu anamnoti ule mwanangu aje kunisaidia mimi sijui kusoma. Kwa hiyo moja ilikuwa ni changamoto kwamba nimesimamia sehemu ambayo ilikuwa watu hawajui kusoma. Kwa hiyo ina maana moja kwa moja mtu anatoka huko nje anasimama na mtu wake pale, anasema ule pale ndo atakuja kunisaidia kwenye nini? Kumnoti mtu wa kumpigia. Kwa hiyo ni moja ya changamoto pia kwamba mtu ana uwezo wa kubadilishwa hisia zake pale pale, kwa sababu unaweza ukawa mtu mwingine yuko chama hichi na mwingine yuko chama hichi. Kwa hiyo unakuta moja kwa moja anamnoti ule pale mtu ambaye tayari amekuja kumbadilisha. Kwa hiyo anapoingia kwenye ile jedwali la kupigia kura mtu anaweza akabadilishwa pale. Inaweza kuwa mtu amekuja na mgombea wake kichwani, lakini pale pale kulingana ule mtu hajui kusoma anaweza akabadilishwa mawazo pale pale. Kwa hiyo ni moja ya changamoto pia ambayo niliona kwenye kituo kile cha kupigia sisi ambao nimesimamia.
Labda kule vijijini, kwa sababu pengine ni mbali kutoka mijini, kwa katika taratibu za uchaguzi pia huwa kunakuwa na mawakala wa vyama vya siasa kila kwenye kituo cha kupiga kura. Pengine pale wewe uliona mawakala walitimia wote, na kama pia taratibu za pale ndani ziliendaje? Kwa mfano uchaguzi ulifanyika vizuri, kura zikahesabiwa vizuri na kila kitu kienda sawa, au kuna matatizo yalitokea ndani ya chumba cha kupiga kura?
Hakuna matatizo yalotokea, kila kitu kilienda sawa. Changamoto tu ilikuwa ni muda kuzihesabu zile kura. Mawakala wote walikubali vizuri kwamba kila chama iliyotoa wakala wake walikubaliana na vizuri na zoezi likaenda vizuri. Isipokuwa tu inakuja kwenye swala la muda, kwa sababu ilifika hata muda matokeo imefika karibia saa 2 bado hayajatangazwa. Ina maana kuna kitu ambacho kinaweza kikahatarisha uhai wa watu walioko huko ndani, kwa sababu si tulisimamia sehemu ambapo kwa watu hawaelewi kuna habari za mita 200, watu huko wanatembea na mapanga, wanatembea na manini. Kwa hiyo unakuta moja kwa moja huko pale unaendelea kuhesabu kura, lakini moyoni mwako unakuwa na shauku endapo labda hawa watu wakija kibadilisha mawazo nini kitachotokea. Kwa hiyo wakati mwingine tuangalie hususan hii maeneo ya kijijini. Unajua huku mjini unaweza kukaa kuna sapoti ya umeme na kila kitu, lakini eneo la vijijini ambao unakuta tuna watu wengine walioko kule, unakuta kuna changamoto ya vitu kama taa, kuna changamoto ya usalama pia moja kwa moja vile. Kwa hiyo unakuta pale nao inawatia hofu wasimamizi ambao wanasimamia vituo kama vile. Yeah.
Mpenzi mtazamaji, umesikia changamoto hizo, lakini Bado tuko hapa, vijana wapo hapa na kila mtu ana uzoefu wake tofauti kuhusu uchaguzi. Hapa mbele yangu namuona kuna dada yangu hapa, labda utajitambulisha na wewe utupe maoni yako. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Saumu Athmani Kambona, ni mwanafunzi wa shahada mwaka wa pili Business Administration.
Hapa tunasikia tuna mtaalamu hapa wa masuala ya biashara, naye yuko hapa, pengine atuambie naye uchaguzi unaofahamu kivipi uchaguzi hasa. Ukisikia uchaguzi unafahamu nini?
Nikisikia uchaguzi, kitu cha kwanza kinachonijia akilini mwangu kwamba ni fursa ambayo anaipata mwanafunzi, I mean anaipata mwananchi yoyote yule. Anaitoka mwenyewe moyoni mwake kwa kumchagua mtu ambaye amevutiwa naye au ameshawishika zaidi kwa maelezo au kwa vishawishi ambavyo amevisikia yeye. Kwa hiyo hiyo ndio kitu cha kwanza ambacho kinanijia kichwani nikisikia uchaguzi.
We kama kijana kwa mfano hapo ulipo, unafikiri kwamba unathaminiwa kwa mfano hasa kwa mfano inakuja swala zima la elimu ya mpiga kura? Wewe kwa mfano wewe elimu yako ya kupiga kura umeipatia wapi?
Kiukweli hiyo ni moja ya changamoto kubwa sana. Kwa vigezo nilitakiwa kwanza niwe nimeshiriki chaguzi labda mbili, lakini binafsi nimepiga kura mara moja, na kutokana labda na ile kukosa elimu ya nini ya kupiga kura. Mara nyingi watu wengi wapo, wananchi wengi wapo, lakini mtu anaweza akasikiliza mtu ameongea nini, mwisho wa siku akawa hana ile, yani hajapata ile kitu cha kusema naenda kupiga kura. Mtu mwingine anaweza kumwambia napiga kura mimi atanisaidia nini mwisho wa siku, hata nipatia chochote, hata kuja kwetu wala vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi inakuwa ni tatizo kidogo kwenye elimu ya kupiga kura, kwa sababu kuna baadhi inafikia watu wanafikia, na kuna wengine wanakuwa ni tatizo kutokana na shughuli labda za mtu. At the time inatolewa kuhusu hayo mambo ya maelezo ya mambo ya uchaguzi, mtu anakuwa labda yuko busy. Kwa hiyo bado anakuwa mtu haelewi umuhimu wake ni nini wa kwenda kupiga kura. Kwa hiyo wengi wao wanakuwa nyuma, wapo wanaojitokeza kwa kuelewa umuhimu wake, lakini wengine wanakosa kujua umuhimu haswa wa kupiga kura. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo.
Nataka uniambie kwa mfano pale kabla hata kampeni hazijaanza za kupiga za uchaguzi, labda sio uchaguzi mkuu, umewahi kusikia labda kwenye vyombo vya habari, labda ukipata labda hamasa kwa mfano ukajiandikishe, kwa mfano kupiga kura ni haki yako, umewahi kuona hata mabango labda kabla ya hata kampeni hazijaanza?
Yeah, nimeshawahi kuona ni vitu ambavyo vinafanyika kwa kila siku, yani kila mwaka ambao unahusika kwa kupiga kura, ni vitu ambavyo vinatolewa kila siku. Kwa hiyo nishawahi kuona vitu kama hivyo.
Ungeambiwa utoe asilimia let's say 60, 70, 100, ungewapa tume ungewapa asilimia ngapi katika hilo swala zima la kutoa elimu ya mpiga kura?
Ningetoa kama kwa mwaka ambao umepita, binafsi naomba niwape pongezi. Wamejitahidi sana. Kwa hiyo naweza nikatoa kama 70. Kwa hiyo hizo 70 naweza nikatoa.
Wow, hiyo ni alama nzuri, 70, 70 hapo umefaulu kabisa. Ya, nashukuru. Lakini pia pengine kabla sijaenda kwa mwenzako mwingine, wewe ulishiriki uchaguzi pale kwenye kutoka pale mpaka kuchukua kwenda pale kutafuta jina lako kushiriki uchaguzi wote, huwa kuna mambo yanajitokeza pale, watu wengine wanasema kuna usumbufu, vijana wengine wanasema bwana mimi kukaa kwenye kituo muda mrefu nachoka na nini. Wewe nini hasa ulikishuhudia? Ulipata usumbufu wote au ulifika tukapiga kura ukaondoka?
Usumbufu upo na si usumbufu actually, ila inakuwa mara nyingi umefika pale, labda umefika asubuhi, watu waga wanaamka asubuhi sana yani kwenda kupiga kura, lakini unapofika pale hutokuwa peke yako. Wewe umeamka asubuhi, lakini pia utakuta wenzio. Kwa hiyo hasa niongelee zaidi kwa wanawake, kwa wamama, mtu anakuwa ni hawezi kukaa pale muda wote awe anasubiria tu kupiga kura. Nyumbani bado mambo mengine anamsubiria, kuna watoto, kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu anaona ngoja labda niweke nafasi yangu alafu niende kwanza nyumbani then nitarudi. Sasa pale unapokuta umerudi labda nafasi yako imeshapita. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea, changamoto kama hizo. Kwa hiyo huwezi, sio rahisi tu yani kwenda kufika pale moja kwa moja unapiga tu kura unaondoka hapo. Kwa hiyo kuna hivyo, hiyo situation inakuwa kidogo inakuwa
Labda tume imekuwa ikitoa kipaumbele kwa kina mama, kwa mfano kina mama wajawazito, kina mama wenye watoto wachanga wanaonyesha. Hasa unafikiri labda tufanye kwamba wana kina mama wote wakifika wapite mbele?
Sidhani, hapana, siwezi kusemea hilo, although ningependa kusogea upande wao kidogo kwa sababu mwenyewe ni mama. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku tuna haki sawa. Ya, si ni binadamu. Ila tu vipaumbele watapewa wale ambao kama hivi wajawazito, walemavu, wao watapewa vipaumbele. Lakini nahisi sote tu tusimame kwenye sehemu moja. Kiukweli nilichoka. Nilichoka, ila kwa sababu tayari nilikuwa nimeshapata elimu maana ya kupiga kura, ni kwa nini natakiwa nikupige kura na itanisaidia nini. Kwa hiyo nikaamua kuvumilia.
ili nipate nafasi hiyo.
Wewe unafikiri lile jasho la kutoka pale kwenye kituo na muda unaopotea pale una thamani, sio?
Yeah, ina thamani kubwa sana sana tena zaidi ya sana.
Labda wale vijana wenzako sasa ambao wanafikiri kwamba huu mchakato bwana unachukua muda mrefu, wanaacha kupiga kura, labda unawaambiaje labda?
Ninachoshauri ni kitu kimoja, kwa sababu haki ya kupiga kura ni ya kila mwananchi. Alafu inatokea once in a 5 years kwa nchi yetu. Kwa hiyo wanatakiwa wao ndio wafanyaji changes, hasa kwa vijana. Wao ni wafanyaji changes. Japokuwa utakuwa na majukumu mengine na vitu kama hivyo, lakini siku kama ile ni ya kutenga muda wako na kujua ni muda gani utaenda kupiga kura, ni ya muhimu sana. Kwa hiyo nawashauri wao wanafanya hivyo.
Ya vijana mnasikia nafasi haswa ya kufanya mabadiliko katika nchi au kuweka utawala ni nafasi ya vijana na ni nafasi muhimu sana. Kwa hiyo dada hapa anasisitiza kwamba jamani, hiyo nafasi vijana msikose kwa gharama yoyote ile, si ndio? Bado niko hapa kwenye ukumbi na kuna kakaangu mwingine kwa pembeni hapa, naye atajitambulisha na atatupa maoni yake. Karibu.
Okay. Majina yangu ninaitwa Munubi Kajobi Munubi na niko hapa CBE ninasoma shahada ya uongozi wa masoko mwaka wa 3. Ninaweza kusema kwa namna tofauti tofauti kuhusu tume ya uchaguzi, lakini pia kuhusu masuala ya uchaguzi. Ninaweza kuyagawanya kwenye mafungu kama matatu au manne. Moja ni upande wa mafanikio. Kwa kweli kwa asilimia kubwa ninaweza kuwapongeza Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa sababu nimeshiriki chaguzi zaidi ya 3. Nimekutana na changamoto nyingi tangu nimeanza kupiga kura, lakini pia mpaka nimepiga kura mara ya mwisho nimeona zile changamoto zinashughulikiwa muda hadi muda. Kwa hiyo hiyo ni pongezi kwa Tume ya Uchaguzi kwamba kweli wanafanya mabadiliko na wana improve systems zao. Lakini pia zipo changamoto kadha wa kadha ambazo nimekutana nazo. Changamoto ya kwanza kabisa ni wakati wa uandikishaji wa wapiga kura, wakati wa kupata ile kadi ya kupigia kura. Imekuwa ni changamoto kubwa hasa kwa vijana, kwa kutojua au kwa kujua na kupuuza, wasiende kujiandikisha, pengine wakati mwingine kwa sababu ya hulka zile za kisiasa, wakashindwa pia kuelewa ile haki ya msingi walionayo kikatiba. Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza kwamba elimu inatolewa ndio, lakini bado haijafikia walengwa kwa namna inavyopaswa, especially vijana. Kijana akielimishwa vizuri kwamba hii ni fursa ambayo anakwenda kufanya mabadiliko yatakayobadilisha maendeleo ya nchi na hasa maendeleo yake binafsi, ninaamini watafanya hivyo. Hiyo ni moja. Lakini pia kwa upande wa jamii kwa ujumla, kuna baadhi ya mambo mbalimbali ambayo yanatokea. Kwa mfano, mara ya kwanza mimi nimepiga kura mkoa wa Mara, ndipo nyumbani, kwenye kijiji kimoja kinaitwa Burunga, wilaya ya Serengeti. Tunaelewa situation za mkoa wa Mara zilivyo. Kwa hiyo unakuta kuna wakati mambo haya yanatendeka, watu hawajapenda kilichofanyika, kinachotokea ni vurugu na fujo kwa sababu ya namna ambavyo mambo yamepangwa, lakini pia namna ambavyo mambo yamefanyika. Kwa hiyo ni swala la msingi kuielimisha jamii kwa namna tofauti tofauti kama ambavyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi inafanya, na ikiwezekana hasa hata kuwafikia watu kwa ukaribu zaidi na kuelimisha watu kuhusu mambo ya upigaji kura. Lakini pia kwa sehemu nyingine ni kuhusu vyama vya siasa. Kumekuwa na mambo mengi sana kwenye vyama vya siasa. Ni kweli siasa ni ushawishi, lakini kuna wengine wanakwenda mbali zaidi ya hapo. Unakuta haki ya mtu inapokwa. Pengine nikisema hivyo sijui mtanielewa. Yes. Kwa hiyo unakuta mtu hafanyi maamuzi yake yale ambayo anataka kufanya, lakini kwa sababu ya hulka za watu wengine, kwa sababu ya ushawishi kwa namna moja au nyingine, aidha kwa kupewa rushwa au kwa kufanyiwa jambo jingine lolote, siku chache kabla ya uchaguzi anabadilisha maamuzi yake. Kwa mimi naona hii ni changamoto nyingine ambayo inawafanya watu wasifanye maamuzi sahihi katika kupiga kura.
Labda hapo manake unakusudia kwamba ni siku ya uchaguzi labda, au labda wakati wa kampeni kuna mambo ya rushwa yanafanyika, kwa hiyo wananchi wanakosa kufanya maamuzi yale ambayo pengine wangeyafikiria wenyewe, ila wanafanya maamuzi kwa sababu ya vishawishi fulani hivi.
Okay. Mambo haya huwa yanafanyika wakati wote. Kwa mfano, inawezekana ni kabla ya uchaguzi watu wakipita kuelezea sera zao kwa watu tofauti tofauti, especially wagombea. Kwa kwenye mambo mengi anayoyasema, lakini pia unakuta kuna watu wengine Wale ambao sasa wanamsaidia kufanya campaign, kuna watu wanapita hadi nyumba kwa nyumba, na wakati mwingine watu wanatoa rushwa hata ya hela. Sasa ukienda maeneo ya kijijini, mtu akipewa hata 2000, 3000 anabadilisha mawazo. Kwa hiyo kuna mambo kama haya yanatokea, lakini pia siku ya uchaguzi utakuta kuna magroup tofauti tofauti, watu wanakamata watu kona tofauti tofauti, mtu anapewa rushwa anakwenda kubadili mawazo yake. Kwa hiyo mambo kama haya bado yapo, lakini naamini kwamba jamii inapaswa kuelimishwa zaidi kuhusu maamuzi na swala la upigaji kura kwa ujumla.
Mtazamaji, kama unasikia hapa ni kwamba haki ya kupiga kura ni haki yako kama mpiga kura, lakini pia unatakiwa ufanye kile ambacho wewe unakiamini. Kama unamchagua mtu basi ni mtu ambaye unamkubali, si ndio? Kwa hiyo tusikubali labda kushawishiwa kwa namna yoyote kwa rushwa, na tunafahamu kupokea kutoa rushwa pia ni kosa, si ndio? Lakini umesema pale kwenye vituo huwa kuna mambo fulani fulani yanatokea na mwisho mwisho wa siku labda kunatokea vurugu mtaani huko. Labda hujatuambia kwa undani kidogo, labda nini kitokea kwa kwenu hasa?
Okay. Kwa mambo ambayo kwa mfano mimi binafsi nimekutana nayo, ukienda kwenye vituo kwa mfano kwenye uandikishaji yule wa wapiga kura, nili experience hii miaka ya karibuni kipindi najiandikisha, nimekwenda kwenye kituo zaidi ya siku 4, kituo cha uandikishaji. Sasa mimi ni kijana ambaye pia nina shughuli nyingine. Kwa hiyo unakuta wakati unakwenda kuna mambo watu ule undugu, lakini kujuana. Kwa mfano nimejiandikisha Dodoma hapa, mimi Dodoma sio nyumbani. Kwa hiyo unakuta anayeandikisha ni mtu wa Dodoma hapa, anaangalia wale ambao anawafahamu kwanza. Kwa hiyo unajikuta wewe umeachwa pale. Ni kweli uko kwenye foleni, lakini akija mtu anapita anaenda anaandikishwa. Kwa mambo kama haya yanatokea na yapo. Kwangu mimi binafsi nimeyaona, nina uwezo wa kuyasemea hata kwa watu, lakini kuna watu hawawezi hata kusema. Kwa hiyo haya mambo pia yanatokea na yanaleta dosari kwenye mambo ya uchaguzi.
Kama pengine mwisho wa siku mtu anaona basi ngoja niache tu, kama shata siku tatu hujapata haki yako unaamua unaondoka, sio?
Ni kweli kuna watu wengi ambao hawapigi kura kwa sababu hiyo, hasa vijana.
Na pengine hiyo inamnyima haki ya kupiga kura, na siku matokeo kutoka labda anaona basi akafanya tu vurugu kwa sababu ya kushiriki, sio?
Kabisa kabisa. Kwa mfano pengine alikuwa anamhitaji mgombea mwingine, lakini aliyeshinda ni mwingine. Moja kwa moja hatakubaliana na hilo swala. Ni kweli ni kiongozi, atakubali tu ni kiongozi, lakini sio yule anayemhitaji na sio maamuzi yake.
Umetoa mengi hapo na tumesikia, nafikiri watazamaji pia wamekusikia na yapo mengi ya kujifunza. Lakini kwa mwenzetu mwingine hapa, labda na wewe kujitambulisha na tupe maoni yako.
Okay, majina yangu naitwa Dadley Cyprian Mng'afu, ni mwanafunzi wa shahada ya manunuzi mwaka wa 3 sasa. Lakini pia katika nafasi yangu ya uongozi katika serikali ya wanafunzi ni naibu waziri anayesimamia masuala ya habari na mawasiliano.
Mpenzi mtazamaji, nimekutana na mwenzangu hapa, naye hapa ana kitengo chake cha habari, anasimamia habari, japo anasimamia masuala ya ununuzi. Kwa hiyo hawa ni wanasiasa nao pengine wa baadaye, la sasa hivi hapa wanazungumzia mchakato wa uchaguzi, pengine wanataka mambo yaboreshwe ili nao wakifikia wakati huo mambo yasiwe magumu. Hebu tuambie una maoni gani hasa?
Mimi maoni yangu, kwanza kabisa napenda kuipongeza Tume ya Uchaguzi kwa nimeshiriki uchaguzi mara mbili kwa maana ya mwaka 2010 na mwaka 2015, lakini nimeona mabadiliko makubwa sana kwa mwaka huu tofauti na mwaka uliopita. Kwa hiyo niwapongeze tume na serikali kwa ujumla kwa hayo mabadiliko ambayo yamefanyika. Lakini jambo ambalo mimi nataka kulizungumzia hapa kuhusiana na Tume ya Uchaguzi ni niko kwenye sekta ya habari, lakini pia napenda kuzungumzia kwa kuhusiana na hiyo habari kwamba upatikanaji wa habari umekuwa ni mdogo sana, na mimi naweza kugrade kwa 80% ya upatikanaji wa habari, kwa maana ya kwamba kuna 20% ambazo zimemisi hapo, hasa maeneo ya vijijini. Watu wengi wa mjini wanakuwa wanapata habari kwa urahisi sana kutokana na vyombo vya habari vilivyopo na mitandao, lakini ukija vijijini huko ambapo hakuna umeme, watu upatikanaji wa habari umekuwa ni mdogo sana. Inafika wakati mwezi mmoja au miezi miwili kabla ya uchaguzi ndio mtu anakuja kupata habari. Wakati mwingine ukienda mjini unakuta miezi 5 kabla ya uchaguzi mjini wanakuwa wameshapata taarifa. Hiyo inasababisha ugumu kidogo kwa watu wa vijijini kushiriki ama kuweka ushiriki wao katika uchaguzi.
Labda kwa vijijini haswa sasa, kwa sababu huku mijini na maeneo mengine labda ya vyombo vya habari vinatumika sana.
Lakini labda kwa vijijini haswa, labda ni njia gani ambayo labda ingetumika nafikiri ili wananchi wapate elimu na washiriki uchaguzi?
Okay, mimi naweza kupendekeza kwa sababu vyombo vya habari mjini ni changamoto, vijijini ni changamoto. Kitu ambacho ningependa kipendekezo, tume wangetazama namna ya kutuma wawakilishi hasa katika maeneo ya vijijini, waweze kutembea katika ile maeneo ya vijijini, kuweka matamasha ili aweze kuwavuta watu na kutoa elimu. Unajua vijijini ukiwapelekea masuala ya matamasha haya inakuwa rahisi sana kuwavuta kwa sababu TV ni chache, na hata hizo TV zenyewe unakuta watu wanajaa wengi sana, kwa hiyo wengine wanakosa. Lakini ukitengeneza kitu kama tamasha, kuwe na concert, alafu mkafika pale kama tume ya uchaguzi na kutoa elimu, inakuwa rahisi zaidi kwa watu wengi kupata taarifa, tofauti na kupeleka katika vyombo vya habari ambavyo vijijini hakuna vitu kama hivyo.
Nashukuru kwa maoni yako, nafikiri ni maoni mazuri na yanatarajiwa kufanywa kazi. Lakini pengine sasa katika ule mchakato wako wa kushiriki uchaguzi mara mbili umesema, si ndio? Ungetuambia labda ni mambo gani ambayo uliyaona pengine mabaya au mazuri, labda hapa kuboresha?
Okay, mi naweza kuzungumzia hapo mambo mabaya ambayo nimeyaona ambayo tume ingeboresha. Kwa mfano, kuna msemaji ambaye amepita hapa amezungumza kwa habari ya wamama wajawazito, walemavu. Mimi nafikiri tume ya uchaguzi ingeweka utaratibu huu. Kwa mfano, wangeweka huduma ile ya fast track, kwamba kwa watu ambao wana mahitaji maalum wangewekewa eneo lao maalum, ili kwamba anapofika anapiga kura na kuondoka, kuliko kumweka mama mjamzito kwenye foreni zaidi ya masaa mawili, inakuwa ni changamoto kwake, au mlemavu wakati mwingine foreni, vurugu zile za kusukamana kwenye foreni ya uchaguzi inakuwa ni changamoto kwake. Kwa hiyo nafikiri tume ingeliangalia ili kwa uchaguzi unaokuja na zingine zinazoendelea kuja, ingeweka kuwe kuna maeneo maalum kwamba mama mjamzito akija yeye apite moja kwa moja akapige kura aweze kuondoka. Nafikiri ingesaidia zaidi kuliko mtu akishaona foleni kubwa, akishafika kwenye ile eneo la kupiga kura, akishaona foleni kubwa anailisha, anaamua kuondoka, sema nitakaa pale muda mrefu nitapata shida, wengine jua kali hamna kivuli, anaamua anaona nitateseka sana, kwa hiyo anaona bora aondoke. Lakini ungekuwa kuna huduma ambapo wanajua ni fast track, anafika tu moja kwa moja na kupiga kura, mimi naamini wamama wajawazito na wale ambao wenye mahitaji maalum wengi wangejitokeza kupiga kura sana. Ukija kuangalia kwa mfano, wanaoandikishwa kupiga kura ni wengi zaidi kuliko wanaopiga kura. Najua nyinyi kama tume mnazo hizo taarifa, mnajua kwamba wanaopiga kura ni wachache kuliko walioandikishwa. Na hii ni mojawapo ni hizo sababu ambazo nimezitaja hapo. Kwa nafikiri tume ingeweza kuweka mabadiliko hayo, maboresho hayo, kwamba kwa kuna vituo ambavyo watu wanapata huduma, wale ambao wenye mahitaji maalum wakapiga kura moja kwa moja na kwa rahisi zaidi kwao.
Nafikiri hili la mama wajawazito kwa mfano lishaanza kufanyiwa kazi, lakini kijana ana nguvu, sio? Anaweza kusimama hata siku nzima, lakini huyu kijana naye anakataa kwa sababu anasema mchakato ule ni mgumu kidogo, unapoteza muda, kwa hiyo anaacha kupiga kura. Sasa kijana naye tumfanyie, tumpe labda naye akifika apite, au sababu ni mdau muhimu sana wa uchaguzi kijana.
Ya, mimi nafikiri msukumo zaidi utumike kwa sababu kwa mfano uchaguzi ambao umepita, mimi nilikuwepo katika eneo la uchaguzi. Unakuta mtu kijana anapiga kura, kishapiga kura anaondoka. Akishaondoka akienda kijiweni, nisha kushuhudia hiyo. Afika kijiweni anaonyesha wenzake, bwana, mimi nimeshapiga kura tayari. Aisee, naona nenda kapige kura bwana, kapige kura. Kwa hiyo unakuta mtu anapata ule msukumo wa kwenda kupiga kura. Na ni kweli vijana wana uwezo wa kuwapisha wazee wakapiga kura kwa sababu wao pia wana uwezo wa kukaa muda mrefu, lakini kijana wewe anaangalia, aisee, na mimi pia nina majukumu yangu ya kufanya. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, na vijana wengi wanajua kabisa kwamba wazee wana hizo changamoto, na lakini inakuwa ni vigumu sana kuwapisha kutokana na majukumu ama ratiba ambazo vijana wanakuwa nazo.
Ya, nashukuru mpenzi mtazamaji, umesikia haya maoni, na lakini bado tupo, wadau bado wako hapa na wanasubiria kuongea, lakini mbele yangu hapa yuko mtu ambaye kidogo ni mtu mzito hapa CBE, lakini mimi sitaongea sana, atajitambulisha mwenyewe. Karibu.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa David Chitukuro. Kwa nafasi yangu kwa serikali ya wanafunzi hapa ni waziri mkuu.
Unamuona hapa mtazamaji, waziri mkuu yupo na ni kijana anaonekana kidogo yuko mstaarabu na nini, lakini anaongoza serikali yake hapa na serikali yake haina matatizo. Vijana hapa wako vizuri, wanasoma, hakuna vurugu, na kwa hilo pia nafikiri tukupongeze. Lakini pia tukukaribishe na wewe utoe maoni yako, na wewe kiongozi mkubwa, labda una mambo mengi unayofahamu kuhusu siasa za nchi hii, hasa hasa uchaguzi, labda una maoni gani wewe?
Okay, sawa. Nashukuru kwa nafasi hii. Kwanza nashukuru kwa kuwa mmetutembelea leo hii ili kuweza kupata maoni yetu sisi vijana.
Na nashukuru mengi sana yamezungumzwa pia na watangulizi wangu hapa, lakini kwa kifupi kabisa mimi naamini chaguzi zinafanyika vizuri kabisa. Kwa hiyo hiyo ni pongezi kwa tume, lakini ukiangalia kuna changamoto popote pale, lazima changamoto ziwepo, hata kama mambo yanakwenda vizuri, lakini lazima kunakuwa kuna changamoto, hizo huwa hazikwepeki. Nikizungumzia suala la elimu, kwa mfano umezungumza na waliotangulia kuhusiana na vijana wengi kuto kushiriki kwenye chaguzi mbalimbali. Mimi nadhani shida kubwa ni elimu, na naamini kabisa kwamba wale wanaoongoza kwa malalamiko na kupiga kelele ni wale ambao hawakupiga kura. Sasa pengine labda tume sasa sijui itatumia utaratibu gani, lakini naamini mtu akielimishwa vizuri kabisa kwamba akipewa faida za yeye kushiriki kupiga kwenye uchaguzi, kupiga kura, akielimishwa vizuri zaidi, sijui ni utaratibu upi utumike, lakini naamini akipata elimu iliyojitosheleza atashiriki vizuri kabisa kwenye kupiga kura. Mimi bahati mbaya sana uchaguzi uliopita sikushiriki kwa sababu nilijiandikisha hapa Dodoma. Kuna kituo kimoja Image nilijiandikisha hapa, lakini uchaguzi umefanyika kipindi ambacho tulikuwa likizo. Sasa nilikuwa nyumbani na bahati mbaya nilikuwa Dar es Salaam. Sasa bahati mbaya kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma kupiga kura kidogo hiyo ni changamoto. Inawezekana wakati huo financial sikuwa vizuri, kwa hiyo sasa nitoe 20,000 kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma nije nipige kura, na najua nikija Dodoma pia kuna gharama zingine nitaziingia hapa. Tena kurudi tena.
Labda hapo hapo tukianza na lile sasa la elimu ile umesema kwamba itolewe kwa uzuri zaidi. Uzuri zaidi inaweza kuwa ni neno fulani la jumla sana, lakini kwa mfano mwenzetu hapa alizungumzia kwamba tuwe na maconcept kule matamasha vijijini na maafisa wa tume waende wakatoe elimu, ili kwa sababu wao pengine redio sio sana na TV wapate elimu. Labda kwa vijana tutumie nini haswa, yani vijana?
Unajua naibu wangu waziri hapa wa habari kazungumzia swala la maconcert. Ni kweli, kwa sababu hata sisi tunafanya matukio yetu hapa ya maconcert kwa ajili, kwa sababu unajua vijana wanapenda sana kwenye shughuli fulani za burudani burudani. Kwa hiyo ukitumia burudani hizo kijana lazima atakuwepo. Sasa namna ya kumuelimisha, naamini tume wana namna zao za kuelimisha watu kuhusiana na kushiriki shughuli mbalimbali ambazo tume inakuwa inazifanya. Kwa hiyo ukitumia maconcert unaweza ukatumia mabonanza wakati mwingine ndio hizo concert, lakini pia kuna kwa mfano mimi si mwenyeji wa hapa Dodoma, mimi ni mwenyeji wa Masasi huko Mtwara. Kule kwetu kule vijana wanapenda sana masuala ya michezo. Kwa hiyo utumike tu utaratibu, yani iandaliwe mekanizmu fulani ambayo itamlazimisha kijana kushiriki. Kama hivyo kwenye michezo, unaweza mkaandaa hata matamasha ya mipira. Watu wanapenda sana mipira vijijini. Matamasha yakaandaliwa, alafu unajua unaweza ukatumia mfano, kwa mfano unataka kukamata kuku na unaweza ukamwekea mahindi hivi akawa anaokota anaokota, mnamkamata kirahisi tu. Sasa akishakaribia nini hivyo, kwa hiyo unatumia utaratibu fulani, ukiandaa bonanza kijana atakuja. Akifika wewe unapiga pale, unaweka elimu yako pale, mambo yanaenda vizuri.
Ya, safi, nafikiri hapo tumekuelewa, lakini pengine katika hiyo chaguzi ambazo wewe ulishiriki kwa mfano, na umesema hasa vijana wao wale unaamini kabisa wale ambao huwa hawapigi kura wale ndio wanavurugu sana baada ya matokeo kutoka. Unafikiri sasa kwa nini inakuwa hivyo na labda nini kifanyike haswa?
Labda mimi ambacho nawashauri hawa watu kama hawa ambao mara nyingi hawashiriki kwenye kupiga kura, mimi ninapoenda kupiga kura naenda kupigia kura mtu ambaye mimi, kiongozi ambaye mimi ninamhitaji. Sasa naenda huyu ambaye hajapiga kura, inawezekana chaguo langu mimi sio chaguo lake yeye. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku, ili uweze kupata chaguo ambalo ni sahihi, ni lazima wewe ushiriki kwenye kupiga kura. Sasa mimi siendi kumchagulia huyu kiongozi, naenda kujichagulia mimi kiongozi. Na ndio maana mwisho wa siku wanaongoza kwa kupiga kelele, kwa sababu unakuta aliyechaguliwa sio yule ambaye yeye alikuwa anamhitaji. Sasa shiriki ili uweze kuchagua kiongozi ambaye wewe unamhitaji, na usitegemee fulani atakuchagulia.
Na wakati mwingine kunakuwa kuna mihemko, labda wanasiasa, sijui nitumie lugha gani nzuri, unaweza kukuta vijana wanaamshamsha nzuri kabisa yani, na unahisi kabisa kwamba hawa wataenda kupiga kura, lakini mwisho wa siku kwenye kupiga kura pale vijana hawaonekani. Sijui shida ni nini.
Labda wewe kama mwanasiasa kwa mfano, kwa kazi yako hapo, wewe ni waziri mkuu, na ukiwa CBE imetulia hapa, watu hawaandamani, hawagombani na uongozi wa chuo, ina maana kuna namna ambavyo wewe unaongoza wanafunzi. Lakini sasa wakati wa uchaguzi pale, uchaguzi unavyoisha, huwa kuna maneno ya wanasiasa hivi yanatoka, bana pale nimeibiwa, bana pale hakuja kuwa na uhuru na haki katika uchaguzi huu. Kwa sababu vijana wanapata hamasa pale kwamba bana mtu wetu bana kaibiwa, wanatoka mtaani. Wewe unazungumziaje labda kauli za wanasiasa labda baada ya uchaguzi?
Unajua wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani, na popote pale ambapo watu wawili wanashindania kitu fulani hawawezi kushinda wote, lazima mmoja ndio anakuwa anashinda. Sasa hawa wanaofuata kauli za viongozi wao wa kisiasa ambao wameshindwa, yawezekana hata kwenda kupiga kura wakwenda kupiga kura. Kwa hiyo sasa mimi nadhani hawa wanasiasa watumike pia kuwashawishi watu wao waende wakapige kura, lakini pia wafahamu kwamba labda kama angekuwa yuko peke yake kwenye uchaguzi, kwamba anajua moja kwa moja mimi naenda kushinda, lakini wako watu watatu, wako watu wanne. Kwa hiyo mwisho wa siku hawawezi kushinda wote, lazima ashinde mtu mmoja. Naam.
Mpenzi mtazamaji, kama umesikia hapa kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani, na uchaguzi ni mchakato ambao unahusisha watu wengi kama wagombea wako wawili, watatu, wanne. Kwa hiyo lazima mmoja atapoteza, basi wanasiasa pengine nao wakubali basi kwamba kuna kupoteza au kuna kupata, na anaposhindwa basi pengine asitumie maneno fulani fulani hivi ya kuhamasisha vijana wetu wakafanya vurugu. Bado tuko CBE na bado kuna vijana wangu hapa wengine wanasubiria hapa kuongea nao. Nafikiri tungempata mwingine mmoja tupe maoni yake naye. Dada, karibu.
Nashukuru kwa hii nafasi. Kwa majina naitwa Christina Chalia, ni mwanafunzi wa Diploma 1 in Business Administration. Kwenye upande wa swala la tume ya uchaguzi, kwangu mimi ningependa kuongelea kwamba ni maana kwanza tume ya uchaguzi, kusema tume ya uchaguzi yani inamaanisha kwamba zile taratibu zote ambazo zimewekwa kwa ajili ya kusimamia swala zima la uchaguzi katika nchi yetu.
Naam, labda nikupe swali moja hivi. Kabla wewe hata ufike CBE, wewe mwanafunzi hapa CBE, si ndio? Ulisikia wapi kuhusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi kama kijana tuseme?
Kuhusu swala la tume ya uchaguzi, kwenye vyombo vya habari wanaongelea sana. Hata kwa watu ukikuta watu wanakaa wanaongelea kuhusu swala la tume ya uchaguzi. Sana sana huwa wanaongelea kwenye kipindi cha uchaguzi. Yeah.
Ya, labda sitaki kujua umri wako, lakini wewe bado ni binti mdogo. Pengine pale ambako labda kijana hajafika hata umri wa kupiga kura, namna gani ambavyo huwa anawezeshwa kufahamu kuhusu mchakato, pengine labda atakapofikia umri wake wa kupiga kura akashiriki vipi? Unafikiri hii elimu inatokaga huwa inatosha au labda hakuna elimu ambayo kijana anapata kabla hata hajafikia umri wa kupiga kura?
Kabla hajafikia kwenye umri wa kupiga kura, ninavyojua mimi kwamba yani lazima atakuwa anapata ile elimu ya kuhusu tume ya uchaguzi kuhusu kupiga kura kabla hajafikia umri wake. Na hiyo elimu atakayopata sidhani kama itakuwa inamtosha, sababu atafikia umri wa kupiga kura, lakini vile bado atakuwa anapewa elimu kuhusu kupiga kura.
Ya, labda wewe kama kijana unaona kwa nini upige kura? Kuna umuhimu gani kupiga kura kwa mfano? Kwa nini usipopiga inakuwaje?
Umuhimu wa kupiga kura upo. Kwanza umuhimu wa kwanza, unaposhiriki katika kupiga kura, kwanza unatakiwa umjue kwanza unayempigia kura ni nani. Unaona, kwa sababu huwezi kumpigia kura mtu ambaye humfahamu au humjui. Unaona, na umuhimu mwingine, huyo unayempigia kura lazima atakuja kutetea nchi katika masuala mbalimbali.
Ya, kwa hiyo unasema kwamba ni muhimu kwa sababu yule mtu atakuja kusimamia sera ambazo zile sera zitahusu maisha yako mwenyewe. Lakini sijakuuliza, pengine ushawahi kushiriki uchaguzi wowote?
Kwa kweli sijawahi kushiriki uchaguzi wowote, sijawahi. Ila natarajia kushiriki uchaguzi ujao.
Haukushiriki kwa sababu ulikuwa hujafikia huo muda au bado ulikuwa hujapata hamasa za uchaguzi?
Sio kwamba nilikuwa sijafikia muda, nilikuwa tayari nishafikia muda kufanya uchaguzi, ila kwa sababu tu ya sababu mbalimbali ambazo ziko pembeni.
Yaani sababu ambazo zilikuwa pembeni, yani lakini ushajiandikisha kupiga kura?
Hapana, bado.
Lakini hujajiandikisha, sio?
Nitajiandikisha.
Labda una okay, hata kama uko nje ya mpira wewe unaonaga kule wanaocheza kule, unasikia maneno labda Ni vitu gani ambavyo unasikia tume labda inasemwa semwa hivi ambavyo pengine vinakupa wasiwasi kwamba na wewe utakapofikia muda wa kushiriki pengine utapata changamoto hizo, au ni mambo gani pengine mazuri ambayo umewahi kusikia sikia kuhusu tume?
Kuongelea katika, naomba niongee katika masuala labda kwenye uchaguzi. Napo yani nikisikia huko nje kwamba yani watu wengi wanalalamika kwamba kuna changamoto nyingi kwenye swala la uchaguzi au swala la kupiga kura. Na hizo challenges wameziongelea, hata wenzangu washaziongelea hizo challenges, zipo nyingi. Kwa mfano labda mtu anasema kwamba anaenda kupiga kura, mtu anakuta anaamka asubuhi anaenda kwenda kupiga kura, lakini anapofika kule anakuta labda watu wamejaa wengi, alafu ukiangalia nyumbani ana kazi nyingi za kufanya. Kwa hiyo anakuta ule muda anapozidi kukaa pale muda unazidi kwenda mbele. Na ukiangalia tena swala jingine, labda useme katika faida zipo nyingi. Kusema labda faida mojawapo mtu,
Faida mojawapo ulisema kwamba ni viongozi unawachagua, sawa, ili baadaye wasimamie sera za nchi, ili wewe mambo yako yaende vizuri, kwa sababu kama usiposhiriki pengine mambo yako yatavurugika. Faida gani nyingine ambazo unafikiria labda ni muhimu kwa kushiriki uchaguzi? Faida gani nyingine nzuri labda?
faida nyingine nzuri, unapata experience kubwa katika swala la kwenda katika swala la uchaguzi. Na inawezekana hiyo experience unaipata, inawezekana hata baadaye miaka inakuja wewe mwenyewe unaweza yani ukawa ni mmoja wao ambao unaweza ukachaguliwa wewe mwenyewe katika swala zima la uchaguzi.
Ya mpenzi mtazamaji, kama umesikia, kushiriki uchaguzi pia ni sehemu ya kupata elimu, kwa sababu wewe mwenyewe pengine baadaye ukaja kuwa mdau, rais ukawa mgombea. Kwa hiyo kushiriki uchaguzi ni muhimu. Na hapa kuna mabinti hapa ambao baadaye watakuwa kina mama, lakini pia ni vijana, na unafahamu kwamba wanawake na vijana katika nchi yetu ni wadau wakubwa sana wa uchaguzi. Kwa hiyo pembeni yangu hapa bado yuko dada mwingine hapa, naye anaitambulisha na atatuambia anafahamu vipi kuhusu uchaguzi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Asante sana. Kwa majina naitwa Jeremana Josephat Asenga, ni mwanafunzi wa CBE Diploma 1. Kwa upande wangu mimi hapa, mimi ni kijana ambaye bado sijafikisha umri wa kupiga kura, na ni kijana ambaye nina tamani sana na ninaitaka elimu, yani nieleweshwe kuhusu kupiga kura, yani ili ule umri ukifika niweze kupiga kura na nimpigie kiongozi ambaye husika, ambaye nitampenda mimi, ambaye anaweza akaniongoza.
Ya mtazamaji, hapa ni binti mdogo kabisa, bado hata umri wa kupiga kura bado hajafika, lakini anatamani sana apate elimu ya kupiga kura ili naye baadaye akifikia huo muda ashiriki. Lakini mpaka unafika chuo kikuu, lazima utakuwa umesikia sikia tu hata kuhusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Labda ni kitu gani ambacho umesikia, unafahamu nini ukisikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatamkwa, unafahamu nini hapo?
Nikisikia hivyo, yani Tume ya Taifa ya Uchaguzi, yani ni ile, yani natakiwa nimpigie, yani ni hali ile taasisi iliyoundwa ili tupige kura, tuwapigie kura viongozi ambao tunawataka.
Ya mtazamaji, yeye bado ni mdogo, hajashiriki uchaguzi, pengine hajui mambo mengi sana, lakini ukiwa kama binti bado unasubiria kupiga kura, let's say ukifikia muda wa kupiga kura, ni vitu gani ambavyo vinakupa wasiwasi labda kwamba pengine uko mbele ya safari haki yangu ya kupiga kura labda itakuwa hivi, kulingana na yale mambo ambayo unayasikia kwa wale ambao tayari wakubwa wanapiga kura sasa hivi?
Wasiwasi wangu mkubwa mara nyingi kwa kitu ambacho nilichokiona mimi hapa, especially kwa wazazi wangu, unakuta labda wazazi wangu wanampenda kiongozi fulani, alafu wanataka na mimi mwenyewe sasa nimchague yule kiongozi yani ambao wazazi wanamtaka, lakini mimi simtaki. Unakuta mzazi anakunyang'anya kile kitambulisho cha kupiga kura kwa vile wewe huwezi kwenda kumpigia kura yule kiongozi ambaye anamtaka mzazi wako.
Mtazamaji, umesikia hapa, kijana akishafika miaka 18 anakuwa mtu mzima na ana uwezo wa kufanya maamuzi yake ambayo anayataka yeye. Lakini binti hapa anakuambia kwamba wazazi wakati mwingine wanataka, kama hamtaka mgombea A basi na wewe mpige mgombea A, pengine usipopiga anakufichia kitambulisho, na hilo pengine ni kosa, si ndio?
Ndio.
Lakini unafikiria bali nini kifanyike? Vijana waripoti polisi au wakae tu?
Mimi nachofikiria ni kwamba taasisi itoe elimu ya kutosha kwa vijana na wazazi.
Kwamba wazazi waambiwe waheshimu maoni ya vijana wao, sio? Lakini pengine zaidi ya hapo, kitu kingine kipi ambacho kinakupa labda hofu kwamba uchaguzi utakapofikia wakati wa kushiriki pengine hautashiriki vizuri, nini kingine?
Hamna kinachonipa hofu.
Mtazamaji, kama msikia binti hapa, yeye anahofia tu wazee bana, wazee wao Wanakuwa na watu wao, au sio bana, wanataka wapewe nafasi wale watu. Sasa akimwona binti anaenda upande mwingine anaambia leta kitambulisho na ficha ndani. Lakini hiyo ni kosa. Kwa hiyo nafikiri elimu itatolewa ili wazee waache hiyo tabia, au sio bana? Kijana jitambulishe, wewe nani?
Kwa majina naitwa Yusta Charles James, ni nasoma Business Administration Diploma 1. Pia ni class representative, mwakilishi wa darasa langu.
Mtazamaji, hapa kuna watu wengi hapa wana fani mbalimbali, wengine viongozi wa wanafunzi wote, wengine huyu dada hapa ni CR, si ndio? Hata mimi wakati wangu pia wakati nasoma ilikuwa CR kwa miaka yote mitatu wakati nasoma bachelor. Kwa hiyo kuongoza watu sio mchezo, hata kama watu wawili. Labda wewe tuambie, na wewe pengine baadaye ukapanda panda hivi ukafikia nafasi ya prime minister pale, ukafikia president pengine, na baadaye ukawa hata mbunge au nani. Sasa unafikiri mchakato wa uchaguzi, labda wewe ukisikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwanza unaelewa nini?
Nikisikia tume ya uchaguzi, na kwa uelewa wangu naelewa kwamba ni tume ambayo inahusika na swala zima la uchaguzi, yani inasimamia swala zima la uchaguzi.
Labda wewe kama kijana umewahi kupata elimu gani yote kuhusu mchakato wa kupiga kura?
Elimu niliyoipata kuhusu mchakato wa upigaji wa kura ni kwamba kupiga kura ni haki yangu mimi kama kijana, mimi kama mwananchi. Nimewahi kushiriki uchaguzi wa mwaka 2015.
Changamoto gani labda ulikutana nazo kule kwenye mchakato ule mpaka unaweka tiki kwa mtu ambaye unamtaka?
Changamoto niliyokutana nayo mimi ni kwenye kipindi cha kujiandikisha, kutokana na umbo langu na muonekano wangu, walikuwa hawaamini kama nimetimiza miaka 18.
Mtazamaji, mimi mwenyewe nina wasiwasi na nilikuwa nikihisi kwamba hajafikisha umri, kwa hiyo nilitegemea niambie bado, lakini ameshashiriki mmoja tayari. Kwa hiyo ikawaje sasa?
Kilichofuata ilibidi nikamuite mzazi wangu akaja kuthibitisha kwamba nimetimiza miaka 18 na naruhusiwa kupiga kura.
Hajakwambia huja kitambulisho labda?
Hapana. Ndio.
Kwa hiyo wewe pale kwenye chumba cha uchaguzi pale au kwenye ule mchakato wote kuanzia kwenye foleni pale, unavyofika pale, unavyotazama jina lako kwenye orodha pale mpaka unamaliza pale, wewe mambo yote yanaenda vizuri, haujapata shida yoyote?
Sikupata shida yoyote, ila shida kubwa ni ile ile kwamba ile foleni unakuta yani unakuwa labda una kazi nyumbani, alafu huku pia unahitaji upange foleni ili ujiandikishe uende ukapige kura. Lakini nilijitahidi nikavumilia hadi nikakamilisha kile nilichokuwa nakihitaji, kuchagua kiongozi ambaye nilikuwa namhitaji na kutimiza ile haki yangu ya msingi ya kupiga kura.
Labda hapa ndani ya ukumbi huu umesikia foleni imekuwa ni tatizo kwa watu wengi hapa. Pengine nini kifanyike foleni haswa, nini kifanyike?
Kwa kweli siwezi kuwa na jibu sahihi kwamba ni nini kifanyike, ila kiukweli kwamba kuna mmoja nilimsikia anasema kwamba wale ambao wanatakiwa kupewa vipaumbele wawe na sehemu zao maalum. I think hiyo ni njia mojawapo ya kupunguza foleni, kwa sababu wale watakuwa na wakala wao peke yao na sisi wengine tutakuwa na wakala mwingine tofauti na wale.
Labda ukiweza kujizungumzia wewe binafsi, lakini pale unapokuwa pale ni sehemu ya umati mkubwa sana. Mambo gani uliyashuhudia pale, pengine mazuri ya mabaya?
Mazuri ambayo niliyashuhudia, kuna watu, baadhi ya watu pia walikuwa wanajitahidi pia kushawishi na wenzao waje, walikuwa na labda wanawapigia simu njoo, au mwingine pia kwamba nimekukea nafasi inabidi uje ujiandikishe au upige kura. Kwa upande wa mambo mabaya, wengine unakuta labda anakata tamaa kutokana na ile foleni, anasema sasa nitakaa hapa siku nzima nasubiria tu foleni nikapige kura au kujiandikisha, alafu mambo mengine labda yanakuwa hayaendi nyumbani au kazini hivyo.
Labda kwa umri wako mdogo pengine ulifika pale labda ukaona polisi hivi, uliogopa?
Hapana, sikuogopa kwa sababu tangia nafanya mitihani labda ya darasa la 7 au sekondari, polisi wapo.
Kwa hiyo kwako wewe polisi ni usalama, si ndio? Nashukuru mpenzi mtazamaji, umemsikia hapa dada ameongea vizuri. Wengine tulidhani kwamba hajafikisha umri, lakini ashashiriki uchaguzi huu mmoja na walikuwa na wasiwasi naye, lakini ameshafikisha umri. Kaka huyu yuko pembeni hapa, nafikiri na huyu atakuwa mzungumzaji wetu wa mwisho wa leo katika ukumbi huu. Yeye anajitambulisha jina lake ni nani na atatuambia namna gani ambavyo wanafahamu kuhusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Kwa majina naitwa Robert Kibwana Mahanyu, ninasomea shahada ya pili, naingia mwaka tatu ya Fani nzima ya uhasibu na pia ni waziri wa elimu, mikopo na mafunzo hapa chuoni.
Mtazamaji, waziri wa elimu, mikopo na mafunzo hapa chuoni. Hapa kuna watu wengi, kwa hiyo kidogo sio kazi nyepesi, lakini tunaendelea. Labda utuambie unafahamu nini kuhusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi?
Kuhusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwanza nafahamu ni chombo ambacho kimeundwa na serikali kwa ajili ya kusimamia mchakato mzima ama masuala mazima yanayohusiana na masuala ya uchaguzi, kuanzia uandikishaji mpaka hatima ya mwisho ya kutoa matokeo kwa wale baada ya uchaguzi, baada ya watu kupiga kura. Kwa mfano mzuri ambao mwaka jana chombo kilikuwa kinafanya kazi yake katika mazingira mazuri na kilikuwa tofauti na miaka ya nyuma ambayo ilikuwa mingine nilikuwa nasikia labda, lakini kwa mwaka jana, mwaka 2015 niliona mwenyewe, nishuhudia iko huru, matokeo yalikuwa yanatoka kwa wakati, japokuwa kuna changamoto za hapa na pale zilikuwa zinajitokeza, labda zilikuwa nje ya uwezo wao wengine, lakini kwa uhuru hichi chombo nikiona kwa mtazamo wangu kwa namna moja au nyingine iko huru.
Labda ungeambiwa uzungumzie kilio kimoja tu cha vijana haswa kuhusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ni kipi labda?
Cha kwanza, kilio kikubwa cha Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni ucheleweshaji matokeo. Alafu pili, ninachokiona pia wa vijana wengi tume ile kitu kupandikizwa kwamba tunaaminishwa hatujaamini, kwamba ukuta mwanasiasa kwa sababu za tofauti, kwa sababu anazijua yeye kwamba anaona kutokana na situation ama ilivyo sisi tuweza kwenda kushinda. Kwa anatumia mwanya ule kwanza kuwajaza vijana kwamba kuwaaminisha kwamba tume haiko huru, ama kuaminisha kwamba tume iko huru kutokana na sababu zake ambaye yeye anaziona kwa upande wake zinamfaa. Na kwa sababu huwa tunapofika kwenye kipindi cha uchaguzi vijana wengi huwa hatutaki kufikiria mara mbili, tunakwenda tunashiriki kwenye uchaguzi tukiwa tayari mfukoni mwetu tuna watoto tunaamini wanashinda. Lakini kikubwa kinachokiona ni elimu. Imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa nchi nyingi za Afrika kwa swala zima la elimu. Bado
Mtazamaji, huyu ni waziri wa elimu na yeye anazungumzia masuala ya elimu hapa, changamoto kubwa.
kwa namna moja nyingine bado elimu watu wengi wamebezi sana elimu kwa watu wa mijini. Elimu kuhusu namna nzima ya jinsi ya kujiandikisha, faida na hasara za kutokujiandikisha, na jinsi elimu jinsi ya upigaji kura imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa swala kwa nchi yetu.
Sasa wewe hapa ni mfano ni waziri wa elimu, sawa? Suppose leo ukiteuliwa na rais ukawa waziri wa elimu wa nchi yote Tanzania, sawa? Unafikiri nini ambacho ungefanya ili raia wako wafahamu kuhusu mchakato wa uchaguzi? Labda ungeweka labda mafunzo maalumu mashuleni, kwa mfano ungebadilisha syllabus kwa mfano shuleni ili wanafunzi wasome mambo katika elimu ya uraia, kwa mfano wanafunzi wasome kuhusu uchaguzi.
Laiti ningepata nafasi hiyo, kitu cha kwanza lazima tukubali ama serikali isikwepe majukumu. Kwenye swala zima la elimu ya uchaguzi ni lazima serikali igharamike. Kwa namna gani? Ningekuwa ni mimi, cha kwanza ni hii, ningetengeza ajira kwa vijana, kwamba ningeunda vikundi vya vijana kila kata na kila wilaya kwa ajili ya lengo tu la kuweza kuwapa elimu mwananchi mmoja mmoja, ili mradi inapofika kipindi cha uchaguzi tayari 90% ama mpaka 85% wao wana elimu juu ya swala zima la uchaguzi. Kwa mfano, mimi naweza kusema kwa nini sensa inawezekana watu wakafikiwa mpaka vijijini wakahesabiwa? Kwa nini swala la elimu ya uchaguzi zisiundwe kamati ama zisiundwe, tumia hawa vijana sehemu watu mbalimbali ambao wakapewa elimu ya kutosha wakaenda kuweka kambi vijijini huko sehemu ambao hazifikiki, kuweza kuwapa elimu wenzao swala zima la uchaguzi. Kwa mfano mzima, tukubali tukatae, nowadays dunia imebadilika. Na kwa mfano, hauwezi mimi kama kijana ili niweze kupata elimu ya mpigaji kura, huwezi kuniambia nije nielimishwe na mzee. Ni mmoja ambao basi na kama huyu tayari kasha, wanasema kashakata kamba. Huwezi kunieleza. Njia moja hapo hawa vijana watumike hawa kuwa chanzo cha kutoa elimu kwa wenzao. Lakini sitaki kusema sana, lakini nimekuwa ni tofauti vile ambavyo nimeviona kwamba badala yake wanatumika wazee ndio waende wakaelimishe vijana, of which kitu ambacho si sahihi kabisa. Watumike vijana hawa hawa waweze kwenda kuelimisha vijana wenzao. Na naamini mimi kama kijana nikienda kwa kijana mwenzangu atanisikiliza, kwa sababu akiangalia kwanza age tuko sawa, huenda kaa nani na kitu ambacho namba, lakini akifuata mzee Kwanza ataanza kakosa kazi ya kufanya, labda huyu mzee tayari huyu umri ushaenda, kwa anataka aniweke kwenye channel ambayo anataka yeye, of which si sahihi. Kwa serikali kwa hili waliangalia namna moja, kama kwenye sensa wameweza kufikia mpaka mtu ambaye yuko vijijini, kwenye swala la elimu lazima watenge bajeti ya kutosha kwa ajili watumie vijana hao kupita vijijini kuwapa elimu kubwa, kwa sababu hata mfano ile hiyo ukienda baadhi ya vijijini, ukienda ukigonga tu unaonekana kama vile ni umekuja kuunga katika mitandao ambayo sio sahihi. Mfano unaweza kuja kuwachukua kuwauza, bado mpaka leo hii watu wana imani hizo. Hii ni tatizo kubwa. Sasa mtu mwenye imani hiyo umwambie aende akapige kura kwa mtu ambaye sasa hajawahi kumuona wala hajawahi kupita huko, unafikiri atapiga kura? Kwa hiyo serikali kwa namna nyingine waliangalia kwa upande mwingine ni swala.
Mtazamaji, umemsikia waziri wa elimu amejikita zaidi swala la elimu, na yeye anaamini kwamba vijana wadau muhimu na wao pia wahusike katika kutoa elimu kwa vijana wenzao. Lakini pia naomba kabla sijamaliza hapa kipindi cha leo, tungempa nafasi ya upendeleo ni waziri mkuu, pengine yeye aseme tu maneno mawili machache ujio wetu hapa.
Okay, kwanza kabisa tunashukuru kwa ujio wenu hapa, maana tunaamini yale ambayo tumeyazungumza yatasikilizwa na tume, na ndio maana nyie kama watu wa tume mmeamua kuzunguka. Naamini sio hapa tu, ila mmetokea pengine labda vyuo vingine au kuna maeneo mengine ambayo mnapita kuchukua maoni ya watu. Kwa hiyo tunaamini kwamba ipo sababu ya nyie kufanya hivi. Kwa hiyo tunaamini hata haya ambayo tunayazungumza yatafanyiwa kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini nikazie tu kwenye jambo moja la elimu aliyozungumzia waziri wa elimu pale kuhusu kutumia vijana kwenye kutoa elimu ya upigaji wa kura au uchaguzi. Inapendeza zaidi. Unajua vijana tuna lugha zetu ambazo tunaelewana vizuri zaidi, na kwenye lugha zetu hizi pia ni rahisi kushawishiana katika kufanya. Unajua mkiwa kundi la vijana au watu wenye umri wa miaka 10 na miaka 20, miaka 30, haya makundi huwa yanakuwa yanasikilizana. Ukitoka mzee wa miaka 50 unaenda kuongea na kijana wa miaka 20, wakati mwingine anaweza akaona kwamba unajua vijana wanasema hili dingi nalo bwana sio anakuja kuzungumza mambo gani hapa.
Labda Mheshimiwa Waziri nikukumbushe kwamba pale nimetumia neno figisu figisu pale. Ile figisu ile neno sio la wazee lile. Lakini nilitumia, nilijua nipo wapi. Ndio maana akaitumia. Ningekuwa na kikao cha wazee hapa nisingetamka, nisingediriki kabisa kutamka neno kama hiyo.
Kwa kweli kwanza sisi wenyewe wangekuwa wamekuja wazee hapa, kwa kweli tungekuwa tunaongea katika hali ambayo yani sio ya kirafiki zaidi. Lakini kijana anamuelewa zaidi kijana mwenzie. Kwa hiyo likifanyiwa kazi hilo, tunaamini mambo pia na mengine mengi mambo yatakwenda vizuri. Naam.
Ndugu mtazamaji, kama umesikia waziri mkuu hapa kahitimisha, lakini yeye pia amekazia swala la vijana kupata elimu, lakini elimu itoe na vijana. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha vijana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tunashukuru sana kwa muda tuliokuwa pamoja vijana wenzangu hapa, na nategemea labda siku nyingine za mbeleni tutafika na tutapata tena ushirikiano kama huu. Nashukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kutazama muda wote huu, na asanteni na kwaheri.